Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Do you think kuna mwanaume ambaye ataingia kwenye maisha yako who is worth fighting for online, who is worth kugombana na mwanamke mwenzako online na kujibishana naye?
No, hakuna, hakunaga, hakuna. Na mwanaume ambaye anakuheshimu hawezi kuruhusu ugomvi uprotrude kwenye public kwa kiasi hicho kabisa, atakulinda.
Ndio. Yeah, so unajua kutokana na kwamba watu wanafanya hizi BBL nyingi sana Marekani na miili yao huko nyuma inaonekana tofauti, na wanaamini kwamba baada ya kuwa na nyashi kubwa kiasi hicho, kwa namna moja ama nyingine utakuwa very marketable. So ukiwa nalo natural, watu wanaamini pia kwamba ni surgery. Umeshanielewa eh?
Yeah.
Linaamini kwamba
Ukinenepa unaonekana umefanya.
unaonekana kama umefanyiwa, umeongezewa makalio, si ndio? How does that make you feel kama wewe ambao unaamini kwamba hili ni lako? Kama unaamini ni lako, how does that make you feel?
Of course mimi hili ni langu na sijawahi kusema otherwise. Mimi hili ni langu na mimi naamini, yani kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanakifanya sasa hivi. Kwa mtu yote anayependeza, anayetokea amekaa vizuri, wanamtania hivyo. I really can't change their minds.
Okay, kama kuna mtu labda amevujisha taarifa kuhusu maisha yako kwa Mange na akalipwa, na hiyo taarifa alovujisha ni kuhusu wewe labda kufanya surgery kuongeza makalio na it's not true. Have you ever ushawahi kuongea na mtu yeyote hata kama ni family member au ni rafiki yako zamani kwamba you had a plan kufanya kitu kama hicho?
Actually, let me speak about this issue kwa sababu sijawahi kuiongelea. So I'm giving you an exclusive.
Ndio. Okay. Let's take this one.
Yeah, actually kilichotokea ni kwamba daktari mmoja hivi Uturuki alipost picha yangu.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda viral before even Mange posted it. So a lot of people wakaanza kunitumia. Wananitumia, "Do you know this doctor? Kumbe ndio huyo umefanya kwake sijui nini." And I'm like, "No, I don't know this doctor." Nikakanusha kila kitu. So nadhani alivyoona like sijai hype, sijafanya chochote. I think alitumia labda platform.
Look like if it was planned. Kama ilipangwa.
Exactly. Exactly. So mimi sikutaka kujibu, I didn't want to give nobody no airtime. Lakini it's best I just speak about this issue ili iwe once and for all. Mimi yule doctor simjui na sijawahi kwenda kufanya surgery kwake.
Okay.
I don't even know that doctor. And I've not done surgery.
Aha, okay. I think umeelezea to the extent ya kueleweka kwamba you have never done it and you don't know the doctor.
I've never done it.
Kwa hiyo
My body is just really beautiful. Kwa hata doctors wanatumia kufanya promotion zao waonekane kwamba kazi yao ni nzuri.
yeah, your body is like a perfect example of what they can do.
What exactly? Of their perfect art.
Yeah. So they're like, if you want to look like this, come to me.
Come to me.
They forgot to say, but we didn't do this.
Yeah, so. Yeah, exactly.
Yeah.
So yeah.
Kama ametumia picha yako for promotional reasons, ungeweza kumtafuta lawyer yoyote akamtumia even an email like, yo, what's up?
Actually sasa hivi issue ipo kwenye mikono ya sheria.
Oh, you talked, umeshaongea na mwanasheria.
Kabisa iko, yes, ndio maana hata nilikuwa sio nimeshaongea, we've already sent an intention to sue and everything is in process.
Okay. Aha, yeah, because that's like a promotional material.
Yeah.
Ametumia picha yako kupromote without any not only that, but without your permission too.
Without any financial gain yangu, so that was really wrong.
Umeshanielewa eh?
Exactly.
Yeah, ni kitu ambacho kimemtokea 50 Cent hivi karibuni pia. Kuna hospitali ambayo inafanya kazi za kuongeza nguvu za kiume, alipiga picha na daktari fulani hivi, yule daktari akairusha, afu kama vile story ikawa 50 pia ameshawahi kupata huduma zake. So 50 alivyogundua, 50 naye akataka kumfungulia mashtaka yule daktari kwa sababu ametumia picha yake kutangaza kitu ambacho sio kweli.
Oh, okay.
Yeah. So story kama hiyo inavyoenda labda kwa Mange and you're like, whoa, how does that impact your life, your personal life? Watu wanavyoona, you get messages.
At first it really got to me kwa sababu mimi sio mtu wa drama na sijawahi kuwa na scandal, unajua mimi sio, sipendi hivyo vitu kabisa. I'm very careful about my life.
Yeah.
Kwa hiyo iliniumiza, lakini mwisho wa siku naona kama nimezoea, maana kwanza Mange amepost kama mara tatu, sijui ndio ujue kama sijui ni kitu kama promo. Maana huo sasa udaku gani sasa huo? I'm like, what the heck is this now? So yeah.
Aliposti mara tatu.
So I got used to it. Sasa hivi nimezoea, hata hainiumizi.
Irudiwe, irudiwe, irudiwe.
Lakini nadhani pia yeye alifanya hivyo kwa sababu kuna demand kubwa sana ya watu Kutaka kujua daktari wa fulani, daktari wa fulani hapa Tanzania, kwa watu wengi wanataka kwenda kufanya lakini hawana blueprint.
Okay. Okay. Like, does it help kuwa na muonekano kama huu wa kwako from behind? Does it really help kwenye maisha, kwenye pesa, kwenye aina ya mwanaume ambao unampata? Is it an advantage? Like seriously?
Actually, kuwa na muonekano mzuri ni kitu muhimu sana. Kwangu mimi ni kitu muhimu sana. Uzuri nimebarikiwa naturally, lakini kwa watu ambao hawana pia si wajaji wanaotamani kwenda kufanya wanaenda kufanya. Sababu looking good is essential. Ni priority katika kila kitu kwenye maisha.
Does it boost your confidence unavyovaa,
Yes, sana.
unavyotembea?
Hata nikiwa naongea na mwanaume kwenye simu, hata kama hajaniona, it boosts my confidence.
Ah! Yaani hata kama unaongea, tunaongea leo unanifikiria huko nyuma. Hivi wewe ushawahi kuniona mimi huko nyuma wewe? Au tunaongea ongea tu kwenye simu?
Una habari yangu huna?
Hivi umeshapita pale Instagram? Hem, kapite kwanza afu unipigie tena. Ungeongea vitu vya ajabu.
Kwa hiyo ina boost sana confidence, ni muhimu.
Yeah, that's good. Ah. Bana, yeah, but worldwide it's like an issue. You got Kim Kardashian, you got Nicki Minaj. Cardi B ni la kwake lile, anasema the only thing fake is the boobs here kwake Cardi B.
Cardi, I admit juzi after having her second child kwamba she has lipo money. She's gonna get a lipo. And then after some time,
And on the boobs though, but not nyuma.
nyuma, mbona kafanya, she admitted it.
Nyuma. She will do it, but before she didn't have it.
She's done it and she said it.
Really?
Yes.
So Cardi B is also not natural. So we got Nicki Minaj, Kim Kardashian, Iggy Azalea.
No. Iggy Azalea.
Iggy Azalea, that's too fake. Yeah, you can see that.
You can see that.
Yeah.
Yeah, lakini fake or not bwana, tuseme ukweli, a curvy chick anavutia. Nyinyi mnageukaga mtu mnageuza vishingo.
Okay.
Ila mtu akienda kufanya mnasema fake.
Yeah. Ah, si wanaume bana, sisi bana.
Muelewi?
Yeah, so yeah, hii I think this is more of ni influence sometimes ya wanaume. Wanaume pia they need to be blamed for this. Sawa? Kumfanya mwanamke labda anajisikia very insecure kwa sababu hana makalio makubwa. Should men be blamed somehow? Kwamba kama anataka mwanamke mwenye makalio makubwa.
No, men should not be blamed, lakini it's ni kitu kinavutia.
Kitu kinavutia.
Hata kwa sisi wanawake ukimwona tu mwanamke mwenzio ambaye ana kidogo kajaliwa, you're like wow, unashtuka, unafurahi, inapendeza.
Unamwangalia.
Kwa hiyo yeah, yani kitu kinapendeza. Men have nothing to do with that, I don't think so.
Okay. Yeah, it works both sides. Wanaume wanapenda na wanawake pia wanapenda, right?
Yeah.
Kuna mwanaume yoyote kwenye maisha yako ambaye ana connection yako hajaitoa mpaka leo na you are afraid any day anaweza kafanya chochote?
Ah, mimi sina connection. Yaani niko makini kuliko umakini. Niko makini mpaka niko makini tena.
Ah, mimi siamini kama una connection yoyote ambayo ipo huko haijatoka siku moja.
Yaani sina connection, niko makini sana. Yaani hamwezi kuipata wala hamwezi kuwahi kuiona kwa sababu hamnaga hicho kitu.
Haujawahi one day kujisahau?
I think mi nadhani watu pia ukiangalia wanaofanya fanya hizi connection ni watu ambao wana date na vijana vijana wadogo wadogo. I think vijana ndio wanakuwa wanayo mambo, lakini mtu mzima mwenye akili yake, mwenye maisha yake hawezi kwanza hata kurisk kurekodi hicho kitendo, kwa sababu there's so much to risk.
Okay. Okay, ana kirespect. Okay.
Lakini watu ambao wana date vijana wadogo, they have nothing to lose. So ndio maana hicho kitu kinatokeaga. Lakini mtu mzima hawezi hata kuchukua simu akurekodi, hawezi.
Na wewe utoke na vijana wadogo wadogo tu ambao wanafanya vitu kaa hivyo.
I don't do young guys, no.
Eh?
Nope.